Nikaanza kutembea, lakini watu wa Mungu, siku hiyo nikalemewa. Mwai tembea kwa shida kuliko uende mbele unarudi nyuma. I kept on moving but not moving. My sister akaenda mbele, mama akaenda mbele, lakini akiangalia nyuma apate nalia na punga machozi. Because sifai kulia mbele ya mama with those seven titles. Watu wa Mungu, panguza machozi ukiingia ndani ya nyumba ya Bwana. Yes, God loves you. Of course, hatimaye nilifika nyumbani japo kuwa niliumia. Kile kilichonifurahisha, sababu ni mimi ninabeba mizigo mizito. Siku yoyote ambayo tumechinja kuku, I was the only person ambayo aliruhusiwa kwa familia na ukoo na village mzima kukula kichwa ya kuku. I was the only person who was allowed. Hakuna mtu angethubutu kula kichwa because I'm the one who carried the heaviest weight. Mimi nasema watu wa Mungu, mbinguni kuna kichwa yako ya kukula. Beba mizigo tuende mbele, wapendwa. You will eat something. God has a gift for you. Shed tears but move on. Watu wa Mungu, the fact that you lost your husband, your wife, less than 2 years in your marriage makes you be a hero in the kingdom of God. Usiulize Mungu kwa nini mimi. Mungu anakupenda. Anajua ni wewe peke yako. And by the way, I will confirm, Pastor Migoti, iko shida washiriki wengine wanapitia ambayo mimi mchungaji ningepewa, ningewacha uchungaji. I have to confess that. So Mungu alijua japo kuwa wewe si mhubiri, lakini imani yako thabiti. Beba hiyo imani, tukifika nyumbani utakula kichwa. Point number two. Kumbuka point one nimesema ya kwamba even the righteous suffer, hata wenye haki wanafanya nini? Wanaangamia ama wanaumia. Point two inasema in your pain and suffering trust God still, complain less. Katika machungu yako na machozi zidi kutegemea Mungu na punguza lalamishi. I'm so careful, friends. Sijasema usilalamike, lakini punguza nini? Lalamishi. Reduce them. Just trust God. Just trust God. Ayubu alifika mahali akaanza kushangaa kwa sababu ya uzito na majirani na watu kumlemea na aibu na vitu kwa Facebook, watu wanapost shida zake, wanasema, "Oh, aliiba shamba." They say nonsense about you. I will tell you, watu watakaorushia mishale ya kwanza ni waumini wenzako, watu wa Mungu. Lakini punguza nini? Kulalamisha. Trust God still. Hatimaye Ayubu akaanza kusahau na akaanza kuuliza Mungu maswali, ulikuwa wapi? The English guy said, "Where were you?" Ulikuwa wapi? Na hatimaye Mungu akasema, "Fine, kama hii ndio swali, let me come down." Na Mungu naye akashuka akamwambia Ayubu, is okay. Kama ni swali ya kuulizana, basi tuulizane basi. Naye pia jambo la kufunga mkanda. Mungu akapea Ayubu 64 questions about where are you. Naye akaambia Ayubu, sawa, kama unashangaa nilikuwa wapi watoto wakikufa, Ayubu wewe ulikuwa wapi nikikupatia bibi wakati wenzako wako na bibi? Ayubu wewe ulikuwa wapi nikisaidia mke wako kuzaa wakati Ibilisi alipanga kuwe na miscarriage? Where are you? Where are you? Mungu akarusha maswali. I summarized the questions of God into three points. Nikagundua Mungu alikuwa anaambia Ayubu, ni kweli Ayubu umepoteza kila kitu, mimi nakubali hiyo, lakini Mungu akaambia Ayubu, je, uwezo wangu wa kuwa Mungu inapotea kwa maana ulizika watoto ama hapana? Do I cease to be God? Washiriki Mabera, wacha Mungu aitwe Mungu. The God of the mountains is the God of the valleys. Mungu wa mchana pia ni Mungu wa usiku. Usidunishe Mungu sababu ya shida yako. Just allow God to be God. God is good all the times. Bwana asifiwe wapendwa. So Mungu akaambia Ayubu, sikiza Ayubu, mimi ni Mungu, ni muumbaji wa mbingu na nchi. Even if you buried your children plus you and your wife and your wealth, I am still Jehovah. I am Yahweh. I can turn things upside down. Mungu akaambia Ayubu, Ayubu, ni kweli, lakini Ayubu, si uamini ya kwamba niliumba hii dunia pasipo kutumia kitu chochote? The Bible says without using, I mean, without using a substance. Mungu hakutumia material kuumba sisi, alitumia, I mean, he brought the world without anything. Na Mungu akamwambia Ayubu, sasa kwa vile watoto wameenda na mali zimeenda na mwili pia imeenda, bibi naye ameenda, siuamini ya kwamba ile Ina uwezo wa kurejesha mali yako. I'm simply saying, friends, be informed that it is in the design of God that it must do something to wipe away your tears. Lazima Mungu afanye kitu kupanguza machozi yako.
Amen.
Hapa na nyumbani tukienda. Trust in the promises of God. Wenzangu, nasema don't write off God. Usikubali ufike mahali na shida, machozi, machungu ikufanye write off God na kurusha mikono. Waswahili wanasema ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi. Ruhusu Mungu awe Mungu. Ayubu, Mungu akaambia Ayubu, yes Job, you have lost 10 children. Umepoteza watoto 10. Na hiyo ni kweli, na kweli ni uchungu sana, ni uchungu Job, lakini si kwanza unishukuru kwa kukua na hao watoto 10 in the first place, because you know Job, kwa harusi yako iko watu walimatch kwa harusi yako na wakaoa siku ya pili, lakini mpaka leo hawana mtoto. At least wewe umeenjoy 10 children, though they are dead now. God is simply saying, before you blame me, thank me for blessing you in the first place. Yaani katika kila hali tuna uwezo wa kuhesabu ni baraka ya Bwana na tuhesabu moja kwa moja, na hatimaye tuinue mkono na kusema hakika Yesu ni Bwana. God was telling Job, thank me. Watu wa Mungu, are you here? Umecomplain vitu vingi, lakini angalia pande ile ingine. I always tell my friends, kuna friends who say, Boaz, you know, at 40 you should be driving. At 40 you should be owning an estate in Lavington. Na ni kweli wenzangu, si vizuri ufike 40 na huna gari. Si vizuri wenzangu. Si vizuri. Yeah. Na wakaniambia, hata wakanipea mfano, ona huyu mlikuwa naye university ana drive au na shamba. I told them, count the list completely. Hesabu wale tulifanya nao form 4, 27 people. Count them all. Ni kweli wenzangu kwamba kati ya hao 27, 7 wako juu, wana shamba, wana nguo, wana nyumba Lavington, lakini 10 pia wako chini. Hata mimi pia nimeshinda 10, nina uwezo wa kusifu Bwana kwa kuwa hai. Don't be a fool. When 7 are ahead of you, you are ahead of 10. Sifa iende kwa nani wapendwa? So Mungu anaambia Ayubu, listen, thank me the first place. Watu wa Mabera, I'm aware of my classmate, msichana tuliyefanya naye KCPE, alikaa huko nyuma, msichana mrembo ambaye alijua kuvaa slippers in the old village. Ndio sisi wakati wetu msichana mrembo ndiye anavaa slippers, because sisi wengine ukipewa slippers, afadhali slippers ibebwe kuliko ikanyage chini, yaani miguu imezoea matope, so we cannot. If you see any girl who can walk with slippers, a beautiful one. Leo hii tunapoongea, mwendawazimu sokoni anatembea bila nguo, sio kwa vile alipata some mental problem ama kwa vile ilikuwa like anaenjoy kuwa wazimu, lakini bwana alipokufa na watu wa ukoo kumrusha na kumnyang'anya mali, siku ya kuzika kichwa ikaruka. She is in the streets. What am I saying? Hata mimi leo niambiwe kwamba oh, una blood pressure, oh, una diabetes, I will still thank the Lord because niko hai. I will still thank the Lord. Hata bwana yangu akuje nyumbani mlevi, nitashukuru Mungu kwamba hii kamlevi kangu amerudi. Yeah, I will thank God. Niniombe siku moja ulevi ishe, because ni rahisi ulevi ishe kuliko lazima ishe. Friends, I'm aware of my classmate in Bugema University ambao tulikubaliana naye tukaresign kwa kazi, yeye akawacha mambo ya kompyuta, mimi nikawacha mambo ya accounting na tukaenda chuo kusomea uchungaji. Kijana ambaye akihubiri mimi nakaa chini, hata leo akifika hapa I will sit down. He speaks the Britain English. Akachapa siku moja akatoa hotuba kwa university, wasichana wakaroll kwa nyasi. They just rolled with the emotions of how the English is said. And because you know you watu wa pande ingine wakiongea English inakuwa mzuri. Siku ya mwisho akifanya mtihani, mkono ikachoka na akafaint. Wakarush kwa hospitali, in less than 1 week pronounced dead. The name of the disease is named heart attack, cardio what, all those many things. Kuliko yeye aende graduate, ni vitu ililetwa. Mama yake kwa matanga akaniita kando, akaniambia, boss, huyu rafiki yako alikosea Mungu nini? Si Mungu angeruhusu tu agraduate alafu ndio baadaye akufe. I'm simply saying, young people, you have taken 8 years After graduation hauna kazi, inua mikono yako na kushukuru Bwana. At least you are living. At least you are living. Don't complain. You have a reason to thank God. You've just taken 2 years. Baada some girls are 22 na wanashangaa wamechelewa bila kuolewa. Thank God you are still sober. Because kwa kila hali tuna uwezo wa kumsifu Bwana. Friends, count your blessings. Count them one by one and you will see what God can do. Point number 3, point 1 nimesema kwamba hata wenye haki wanapitia machungu. Point 2 nikasema kwamba katika uchungu na mateso, punguza, I mean, tumainia Bwana na kupunguza kulalamika. Point 3 inasema that be slow to judge people in pain but quick to console. Watu wa Mabera, ukiona mtu anapitia shida, punguza mdomo kama hiyo Kiswahili iko. Punguza mdomo. Hapana ongea ovyo ovyo. Hapana ongea ovyo ovyo. You don't know what people are going through. Church leaders and church members, when you stand here in the pulpit, don't throw words. Relax. Ili mtu ajikokote na akae kwa hii nyumba. Some of them have drugs for every 30 minutes. Anaweka hiyo, anaweka. Anajifanya ni kwa choo, lakini dawa anameza. Ukiona mtu anapitia shida, punguza malalamishi, lakini mfariji na maombi. Bwana asifiwe. Marafiki ya Ayubu walifanya kile mtu hawezi fanyia mtu, kwenda kumtembelea na kurushia mishale. Ama Ayubu umekosea Mungu ama namna gani? Friends, if you see somebody in pain, keep quiet if you have nothing to say. Kuna watu wamezoea wakienda kutembelea mwenye shida, hasa mtu mgonjwa, ni kama wanafanya research, wana karatasi wameandika, umeendako wakati wanatiki, umeonako gynecologist, na hii dawa umetumia ya mkwaju, alafu wanatiki. You see, let me tell you one thing. Mtu ambaye anapitia shida, mtu ambaye ni mgonjwa, usiku ukilala yeye anafikiria. Amefikiria hata gynecologist and all the herbals. In fact, hata alifikiria kujiua. Stop with your papers. Lift Jesus ili naye apate kuinuka. Be strong. It is easy to blame until the pain affects you. The next point 4 inasema pain is a process, not an event. Shida ama uchungu, matatizo ni process, ni kitu ambayo imejipanga kwa njia fulani, sio matukio tu. Ukiangalia style ya Ayubu, it was so organized, so painful, friends, ya kwamba kifo na shida ina akili ya kujua huyu ni mtoto wa Ayubu, lakini huyu ni maid. So kama lazima niue, nitaua tu watoto wote. And even imagine kama ingekuwa tu by accident, kama lazima watu 10 wangekufa, si wangeua 9 ya Ayubu, alafu huyu maid pia akufe, alafu Ayubu abaki na moja. But pain is a process. Vijana wale walikuja kuambia Ayubu, watoto wamekufa, mimi peke yangu nimebaki, mali imeenda, mimi nimebaki. They were so organized, like somebody was organizing them kama choir. And therefore, know that problems have CEOs. They have a chief executive officer ambao ni shetani. Don't deal with problems using shortcuts. Deal with problems in Jesus' name. Iko siku niliwahi tumia shortcut kudeal na problem. Nikaa na baba yangu muda mrefu, Eldoret Town. Na mostly every month he will go home, akaenda nyumbani na kuniwachia shilingi 200 hivi because by Monday amerudi. So kuna Friday mmoja akaenda nyumbani akaniwachia 200. Na mimi sababu ya hii ukora ya vijana nikalipa hiyo pesa twende naye social Sunday. Ikabaki kidogo nikapiga naye picha because nilijua baada ya 2 days the mzee will come back na chakula iko nyumba. 1 week mzee hakuwa amerudi. 2 weeks hakuwa amerudi. Simu naye kukuwa vumbi ikakuja ni kwamba yeye mwenyewe ni mgonjwa kuliko mimi. Na hiyo ndio siku nilijua, watu wa Mungu, kwamba shida ya nyumba ni kama inajuana. Ile siku sukari inaisha ndio siku chumvi pia wanaamua kuisha. Ile siku unga inaenda ndio kiberiti pia inafanya nini? Inaenda. Umewahi umwa na njaa mpaka ukiona jirani anawasha jiko You feel like kumwagia maji baridi, sababu unawashaje jiko na mimi sijakula. Yani you just imagine the pain. So what was more painful, watu wa Mungu? In fact, for those 3 weeks nilisurvive na ujuzi ya ujana. Baada ya kwaya, na vijana mwingiani kwaya. Baada ya kwaya tulikuwa tunatembelea wenye kuja kwa practice. Na mimi nani wawili wanaenda, mimi nilikuwa wa kwanza because najua nitapata kitu huko. So I will always go, will always go. Na tukigundua hakuna kwaya, tunaenda kuwatch news kwa mshiriki. Tukiangalia news ya saa 1, tunasema saa 1 si mzuri sana, si complete. Tungoje saa 3. At least before saa 3 ugali ingeiva. That's how I survived. But one day it was painful. A group of two friends came, bibi na bwana. Kuna vitu waliweka kwetu, mattresses hivi, so walikuja kuunda, kuanika na kuosha, alafu wachukue. But they came saa 5. Na mimi nikaomba by saa 6 waende ili wasione sikulangi kwa hii nyumba. Lakini bahati mbaya by saa 7 wako wameenda. Unajua uchungu yangu si kwamba sikulangi, lakini watu kujua kumbe huwa sikuli hapa. So nikaanza kujipanga, nikarogota some kind of makaa, ikagundua, ikaingia, vunja vunja, ikaenda pale. Nikatingiza ile bagi ya unga, nikaona unga iko. Alafu hatimaye nikatafuta shilingi, kuna shilingi 3 nilipata. Babangu alizoea kurusharusha chini ya kitanda. I got 3 bob. Na nikawasha jiko ili nipike ugali. Kibiriti ilikuwa moja. Na kama kuna kitu mjinga ni kibiriti. Kibiriti ikiwa 40 hainanga stress, lakini ikiwa moja, hata upige magoti useme, "Mungu, kiberiti hii ni moja, ninaomba kwa jina la Yesu iwake vizuri," it will not behave. So nikawasha hiyo moja ikapotea. Ambia jirani anisaidie kitu. I finished. Ugali kaiva, nikaenda kwa jirani kuchukua mboga ya shilingi 4. So I blessed because mimi ni accountant, nikaweka shilingi 1 hapa na ingine hapa na ya tatu hapa, ili nitoe in different places. Psychology. Mama akanipea mboga ya shilingi 4, nikamtolea one bob hapa. Alafu baadaye akatoa ingine ikajaa mbili. Nikatoa ya tatu na nikaendelea kutafuta ya nne. Since the first three were found, common sense inamwambia hata ya nne pia inakuanga. So yeye akaniambia kama hakuna customer utanipea ile siku utapata. Nikamwambia mama, una akili sana. God bless you. Kama ilikuwa lakini nikapoteza. Nikapika, baada ya kupika nikaunda chakula ya watu watatu ready made. Hiyo nyumba yetu ilikuwa nyumba ukikaa kwa sitting room na kwa kitchen una serve dining bila kusimama. You just stretch your hand, you place it there. Na nikawaita njooni tule. Na mzee akawa very good man. Akasema no, let my wife aendelee na kazi, mimi nikuje. Akasema Mungu apewe sifa. Nao ile mboga ilikuwa kidogo, nika adjust haraka mbili mbili yake na yangu na kazi iende mbele. Baada ya kumng'awia na kuinua ugali kuweka, nikanunua sahani mbili hivi ya mboga. Sijui mahali confusion ilitokea. Hizi sahani zikaamua kubishana kwa hewa, ikagongana kwa mikono yangu na yote, watu wa Mungu, ikaanguka. Naambia Mungu, hata kama ni kuaibisha mtu, si ningetumia njia nyingine. How do you do this, God? But I learned one thing, that shortcut will not leave you scot free. Kwa ukora ya kuweka pesa hapa na hapa na hapa nilifaulu, lakini ukora inakungoja. Your mess in 20s meets you in 40s.